Nyoka wa upepo. Jonda ya kijana. Juma alikuwa mchanga wa kijijini mwenye ndoto kubwa, lakini hana pesa wala fursa. Alikuwa akipenda Amina, msichana wa kitongoji chake, lakini mapenzi yake hayakuwa na nafasi, kwani familia yake hakuwa na mali ya kumshirikisha. Kila siku aliona wenzake wakiwa na vitu, nyumba nzuri na magari, naye akibakia na ndoto na tamaa kubwa. Siku moja, Juma alikutana na mzee mmoja aliyemjua kigeni, akimwambia kuhusu nguvu za giza zinazoweza kumsaidia kumiliki mali, heshima na mapenzi ya kila anavyotaka. Hata hivyo, kulikuwa na masharti makali. Alipaswa kulala kwenye jeneza kwa siku 25 huku akiwa amemaliza amani na dunia ya watu. Juma alijitazama, moyo wake ukizunguka, lakini tamaa yake ilikuwa kubwa kuliko hofu yake. Juma akakubali na hivyo akazinduka katika ulimwengu wa giza. Hapo akapewa nyoka mkubwa, mnyama wa nguvu zisizo za kawaida, ambaye alikuwa mlingano wake wa nguvu na mwalimu wake katika giza. Kila kitu alichotaka, mali na heshima, kiliingia kwenye mikono yake, lakini kila mara alipojaribu kuishi maisha ya kawaida, nyoka alimshtua akimkumbusha masharti. Amina alihisi mabadiliko ya Juma. Sasa alikuwa na heshima na mali, lakini alihisi uwepo wa giza na uoga. Mapenzi yao yaliteseka. Kila mara Juma alijaribu kumpenda, nyoka alitoka akimkumbusha kuwa hakuwa tena kijana wa kawaida. Mapenzi yaliibuka kuwa shida kubwa zaidi ya tamaa, na Juma alianza kujua kuwa mali na nguvu hawezi kuleta furaha ya kweli. Siku ya mwisho ya masharti, Juma alilala kwenye jeneza akijua kuwa kesho atakuwa huru. Akijitazama, moyo wake ulijaa changamoto. Je, atarudisha mali na nguvu za giza ili kurudisha mapenzi yake na maisha ya kawaida? Au atakuwa mfalme wa mali na heshima, lakini akiwa peke yake, akiteseka kwa tamaa isiyo na mwisho? Juma akainua macho yake, akajua kuwa maisha halisi ni mapenzi na uaminifu, na mali hazina thamani kama moyo hautosafi. Alijua giza lina nguvu, lakini uamuzi wake wa mwisho ndilo nyoka wa kweli aliyepewa.